Gidi, naelekea kuna huyu mwanadada ni influencer moja kutoka Brazil. Wajua alifanya nini mwaka uliopita?
Influencer.
Yes, alifunga ndoa na yeye mwenyewe.
Yani alijioa.
Alijioa, inaitwa sologamy.
So ngoja kidogo. Kuna kitu kama hiyo.
Yeah, inaitwa sologamy.
Kujioa.
Yes.
Kujioa inaitwa sologamy.
Sologamy, yes.
You are solo.
Yes.
Sologamy.
Exactly. Na harusi yake alifanyia London. Na alikuwa na keki na pia amevaa ile nguo ya harusi na mambo kama yale. Lakini sasa unajua wewe uko peke yako, wewe ndio unajioa. Kwa hivyo kama ni vows unachukua vows kivyako. Sasa baada ya mwaka mmoja, kwa sababu alikuwa amesema yeye hataki story mtu kumsumbua nini, amedivorce.
Amejidivorce.
Yes, after one. Amesema amechoka na upweke.
Sasa hiyo divorce unafanya namna gani? Amechoka kuishi peke yake.
Peke yake.
No, unafaa kusema hivi Bwana Ble.
Yes.
Amechoka na ndoa yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Amechoka na ndoa yake.
Yes.
Eh?
Sasa huu mtu nilikuwa na imagine akija patanisho, tutampatanisha aje?
Eh. Na yeye mwenyewe.
Yeye peke yake.
Na mimi huwa nakwambia hapa kila siku, marriage is not easy. Marriage is not easy. Eh?
Sologamy.
Eh. Ndoa si rahisi.
Si rahisi bana.
Kama mtu ambaye amejioa ameshinda kuishi, kama mtu ambaye amejioa ameshindwa na ndoa, wewe ndoa si rahisi ndugu yangu bana.
Ameshindwa kuishi peke yake. Imagine.
Ndoa sio rahisi.